Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nafundisha wakati mmoja na pia nitakuja kufundisha. Unajua sisi wazazi wa kiume huwa sisi ni wakali sana kwa watoto wetu. Lakini wacha nikwambie jambo moja. Ukimfanya mwanao kuwa rafiki yako ni zaidi ya ukali wote. Si ni sawa? Ukiwa rafiki na mwanao ni zaidi ya mambo yote yale watu wanasema. Si ni sawa?
Amina.
Jaribu kumweka mwanao karibu, ongea naye kama baba, upate kujua ni nini kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na utanyoosha kuliko kuwa mkali saa zote, utaharibu mambo mengi.
Amina.
Sasa ninataka kuingilia ujumbe wangu wa leo. Nataka niende kwa haraka kisha nimalize. Katika kila familia kuna mtu aliyeteuliwa kubeba bendera ya familia. Sijui kama unanielewa. Katika kila nyumba, ujumbe wangu ni mbarikiwa wa Bwana katika familia. The chosen one. Inaweza kuwa ni wewe, inaweza kuwa ni ndugu yako, inaweza kuwa ni mtu katika ukoo wenu. Huyo ndiye atakuwa juu kimaisha kuliko nyote. Baba anaweza kuzaa watoto watano, lakini katika wale watoto watano mmoja wao ndio atakuwa wa baraka kuliko wale wengine wote. Na hii mshaona, kijana au msichana anaweza kuinukia, msichana akaolewa mahali pazuri na akawa na maisha mazuri, akasomesha wadogo zake wote kwa hiyo neema. Unakuta vijana wamesomeshwa na dada yao, wengine wote, yani familia nzima imesomeshwa na huyo, na huyo ndio mbarikiwa wa hiyo boma. Katika familia kuna mtu huwa Mungu anamchagua na kumpa kipawa na baraka kama mwenye haki wake katika hiyo boma, hata kabla hajaokoka. Anaweza kumjua Mungu kwa wakati wake, lakini kuna mtu atachaguliwa kwenu, huyo ndiye atakuwa mbarikiwa wa hilo boma, na yeye ndiye atakuwa juu kuliko wote. Na mtu huyu huwa hapendwi sana, huwa anakataliwa na mwisho huwa anaumizwa roho. Unakumbuka katika kitabu cha Mwanzo, Ibrahimu alikuwa anaishi na ndugu yake ambaye anaitwa Lutu. Walikuwa ni ndugu wale, walikuwa wanakaa pamoja, lakini mali zilikuwa nyingi sana walipokuwa pamoja. Siku walipozozana na Lutu akaondoka mikononi mwa Ibrahimu, Lutu hatukumsikia na maisha yake yalienda hivyo. Lakini Ibrahimu aliendelea kuinuliwa na kuinuliwa na kuinuliwa katika maisha. Katika familia yenu kuna mtu atainuliwa kusimama na nyinyi, lakini wengi wetu huwa tunaua ile nuru. Yohana 3:19 inasema nuru imekuja duniani, lakini watu wakaipenda giza kuliko nuru. Kuna ndugu yako atainuliwa katika familia. Kama ni fedha itakuwa kwa mkono wake, kama ni baraka na mali itakuwa kwa mkono wake. Lakini sisi wanadamu huwa tunampiga vita badala ya kumuunga mkono ili nuru ile ikazidi kung'aa katika familia. Ah, jamaa analinga yule, chana naye. Wengine wanamroga, wengine wanamuombea mabaya, lakini ameibeba ile familia na roho moja. Kukiwa na shida anajitokeza, kukiwa na lolote anajitokeza, lakini wanafamilia wanampiga vita, wanataka kuizima ile nuru. Kuna watu wengi sana wamekwisha zima nuru ya boma lao, na hivi sasa wamebaki wanachekwa, hakuna lolote linaloonekana wala dalili ya mtu ambaye atainukia, kwa sababu walimpiga vita mbarikiwa wa hiyo boma na wakaangamiza kilichokuwa ndani yake. Sasa kumebaki boma ni watu shida, masuruali ya kutoboka, matochi matochi, kuombaomba tu. Lakini ndugu yao walipokuwa sawa, walikuwa wanampiga vita. Wacha nikupe siri moja leo. Katika nyumba yenu, kama mmezaliwa watoto watano, nikipanua katika boma lenu, familia yenu, kukiwa na mtu ambaye ameinuliwa na Bwana Na huyo mtu ana kazi nzuri na anajitokeza akisaidia hilo boma, muunge mkono hata kama hamuelewani. Huyo ndiyo nuru ya boma lenu. Haleluya! Si wote watapewa hiyo nuru. Hata katika nyumba baba na watoto watano, kuna mmoja atapewa nuru, kuna mmoja atashikilia bendera. Huyo mmoja aliyeshikilia bendera anaweza kusomesha wenzake. Kuna mwingine hata anawatafutia wenzake wote kazi, alafu ikifika wakati washapatapata kazi, wanampiga yule ndugu yao vita kabisa. Wewe nini bwana, nataka nikurejeshee pesa zako ulizosomesha nazo, usiniletee bwana. Hata heshima hakuna. Wanamwangamiza yule aliyekuwa bendera ya hiyo familia. Siri ni hii moja, kama unanisikiza kwa makini na ujumbe unakuingia. Hata kama ndugu yako ni assistant chief, ni mzee wa mtaa, ni manager mahali, ni polisi, ni DCI, ni rais, ni mbunge, na hakusaidii wewe, usimpige vita. Sababu gani? Yeye hata kama hakusaidii, lakini kuna watu wanakuheshimu kwa maana kuna ndugu yako ni mbunge. Hiyo inatosha. Si ndugu yako ni mbunge, kuna watu wakikuona vipi bwana? Kwa sababu sifa ya ndugu yako ni mwanajeshi, wakikutana wewe wanakimbia tayari, lakini huyo ndugu hamuelewa. Sasa usionyeshe kwamba hamuelewani, huyo ndiyo nuru ya boma lenu. Bila yeye ungeheshimiwa. Haleluya! Si kama unanielewa. Yeye na ubunge wake hakusaidii, yeye na ujeshi wake hakusaidii, na upolisi wake hakusaidii, lakini watu wakikuona wanakupa kiti kwa sababu ya sifa yake. Boma lile kuna mwanajeshi bwana. Watu wakipita wanapita mbio, hata wakikuona wewe wanakungua. Lakini wewe hata yule mwanajeshi hamuonani, hakusaidii na lolote. Kwa hiyo yule aliyebeba bendera ya familia anaweza kukupa sifa wewe hata kama upati pesa kutoka kwake. Usimpige vita, usimuue, wachana naye. Haleluya! Akikusaidia ni sawa, asipokusaidia ni sawa, kwa sababu ni mbarikiwa wa Bwana na amebeba bendera ya familia. Anaweza asikupe pesa za kashi, lakini kukitokea kitu kwenu akaja akasaidia. Kukitokea jambo kwa familia akaja akasaidia. Anaweza piga simu moja tu kukaja watu wakasaidia. Yeye hata kuja. Nyinyi mnamlaumu ndugu yetu yuko Nairobi, mjinga yule bwana, yule achana naye, kwetu hapa unaona kuko hivi. Lakini akipiga simu moja tu nyumbani kunabadilika. Mpendwa, usipige vita ndugu yako, mjomba wako, babako mdogo, mamako ambaye ameinuka katika familia. Hiyo ndiyo nyota, hiyo ndiyo nuru. Ile nuru ikifa, mnaweza kukosa mtu mwingine tena katika hiyo familia miaka mingi sana. Haleluya! Yeye ndiye aliyechaguliwa na Bwana kubeba hiyo bendera. Unasikia mtu anapiga ndugu yake vita kweli, ni bradangu lakini fala yule, yule haiwezekani, mjinga kabisa yule, akija nitamwambia, akija nyumbani ataona. Ama anashikana na majirani, wanaenda kumroga ndugu yake kabisa. Huyo ndugu akifa, sifa ile uliyokuwa nayo kwamba ndugu yako ni mbunge itatoka wapi tena? Ukienda kwa mikutano unakaribishwa, unapewa kiti, ndugu yake mbunge huyu. Huyo mbunge mwenyewe hujaonana miaka 10, lakini ile heshima tu ya kwamba kuna mbunge kwenu inakupa sifa. Ukiona ndugu yako ameinuliwa, hata kama hakusaidii, muunge mkono, siku moja atakufaa, maana amepewa bendera ya kuibeba familia, kuitoa mahali na kuiweka
mahali.
Usipige ndugu yako vita, hata kama hakusaidii, sifa yake tu. Pengine umeenda kwa ofisi ya ndugu yako, tuseme ni polisi, mwanajeshi, DCI, umeenda kwa ofisi ya huku kwenu ya chifu. Ukifika hapo, bwana chifu, nataka unisainie hii barua. Unaitwa nani? Akiona lile jina la mwisho na lile la yule ndugu yako, anasema ndugu yake fulani. Lete haraka haraka bwana. Hata uitishi ile 200 huwa tunachukuliwa. Wewe unaambiwa ne, kwa sababu ya sifa ya yule jamaa, na yule jamaa hata hamuonani, ni ile sifa tu kwamba ni ndugu yako inatosha kukubeba mahali. Haleluya! Unanielewa? Lakini unaweza enda harusini watu wasile pilau, wewe ukaletewa ndugu yake Ndugu unakula na jina. Wacha. Ndugu yake fulani amekuja bwana, mpatieni bwana. Unaona hiyo sifa? Ndugu yake fulani amekuja bwana. Patieni bwana, sija kamwambia brother yake hivi hivi. Unakula vizuri bwana. Haleluya. Haleluya, unakula nyama nzito nzito jina. Si kama unalielewa Kioko unalala. Haleluya. Bendera ya nyumbani. Katika kila familia kuna the chosen one. Hamtawahi kuwa sawa ndugu nyote, hata kama ni wa kike, kuna mmoja ataolewa mahali pazuri kuliko wenzake. Huyo ataibeba familia kwa msaada wowote alionao. Usimpige vita dadako kwamba ameolewa mahali pazuri. Huyo dadako, hiyo sifa itakusaidia wewe. Haleluya. Lakini watu wa mataifa hawajui. Na ndugu yake labda ni mkubwa mahali, amemuomba 100 tu, amemwambia leo sina 100, nitakupatia kesho. Anatafuta kuku mweusi, anaenda kwa mganga. Yaani auwe ndugu yake kwa sababu ya 100. Huyo ndugu akienda, ni nani tena atasimama na nyinyi kwa hilo boma? Kwa hiyo leo ninakufundisha mpendwa, kama kuna ndugu yako yuko mahali hapa, hata asipokusaidia, sifa na jina lake inaweza kukusaidia, inatosha. Hapa ni kwa kina fulani, huyu ni ndugu yake fulani. Mpende huyo ndugu yako, na sio kwamba hataki kukusaidia. Wengine ni mashetani tu, ni vizuizi. Muombee, siku moja atafunguka. Haleluya, haleluya. Katika kila boma, katika kila familia kutatoka mtu atakayesimama kuwa na nuru ya kuibeba familia. Kuna mmoja atasomesha ndugu zake wote. Yeye ndio ameinukia kidogo, ampata kibarua, atang'ang'ana na ndugu zake mpaka waweke mahali. Yeye ndio nuru ya familia, anajaribu kila analoweza. Akishafanya hivyo, wewe umepata kakazi, sasa unampiga vita, wengine mnataka kumuua. Weka sifa ya familia isimame vizuri, maana yeye ndiye mbarikiwa wa hiyo familia. Katika kitabu cha Waamuzi 11:1 mpaka 4 ni habari za Yefta tunagusia kulingana na haya ninayofundisha. Waamuzi 11 ukianza 1 mpaka 4. Yesu mahali ulipo, mahali ulipo, Yesu mahali ulipo, mambo huwa sawa.
Yesu mahali ulipo, mahali ulipo, Yesu mahali ulipo, mambo huwa sawa.
Mahali unaona, nimekupa picha ya watu wanavyoishi katika familia za watu wasiomjua Mungu. Unaangamiza ndugu yako aliyebeba jina kubwa. Unafanya njama ndugu yako aliyebeba jina kubwa na aliyebeba nyota ya familia na aliyebeba nuru ya familia. Unamwangamiza. Unabaki huna ndugu wa kumuita ndugu tena kwa sababu ya upumbavu wako. Mimi nimekwambia leo, kukiwa na mtu kwenu ameinukia, hata kama hakusaidii, lile jina lake na sifa yake inakutosha. Achana naye, ale za kwake, lakini kuna siku atasaidia, maana itamlazimu arudi nyumbani. Haleluya. Yefta katika Waamuzi 11, Yefta ni mtoto wa Gileadi, na huyu Yefta alikuwa ni mtoto wa kahaba. Gileadi hakumuoa mamake Yefta, akamwacha akaenda. Gileadi akaoa bibi sasa ambaye ni bibi yake, akaanza naye kizazi. Alipoanza naye kizazi, baadaye miaka mingi kwenda, Gileadi na huyu mke wa pili wakafa wote, wakabaki wale watoto. Wale watoto wakasema, wewe Yefta si ndugu yetu, hauwezi kugawa mali pamoja na sisi. Wasijue kwamba Yefta ndiye nyota, aliyebeba nyota, aliyebeba nuru, aliyebeba familia, the chosen one. Wakamwambia Yefta, ondoka, ondoka.
Yefta akabeba virago vyake akaenda sehemu inaitwa Tobu, akaanza kuishi na watu mabaradhuli. Yefta alipokuwa anakaa kule miaka mingi ikapita, vita vikatokea ndani ya wana wa Israeli na hawa ndugu zake, wakapigwa sana. Kule Yefta amenawiri, hata ni mkuu wa majeshi kule. Ndiposa wakakumbuka kwamba aliyekuwa ametubeba kivita, kimaono, kikila kitu, kumbe ni huyu Yefta tuliyemfukuza. Wakatumana Yefta aletwe. Wazee walitoka kwenda kuongea na Yefta. Yefta akamwambia, mimi huko si mlinifukuza? Wakasema, njoo tutakupa hata utawala wetu, wewe ndio utakuwa mtawala wetu. Hebu angalia, hawa ndugu zake hawakutambua kilichokuwa ndani ya Yefta mapema. Na hata wewe na mimi tunaweza kupiga ndugu zetu vita kwa sababu hatujatambua kilicho ndani yao. Wamebeba nyota ya familia na wewe unamfukuza, na amebeba nyota ya familia. Sasa ukimfukuza namna ile, siku akinawiri kule, vita sasa vimeanza, vimekuwa vizito. Ndiyo Yefta sasa anatafutwa, anaregeshwa nyumbani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, usipige watu wenu vita, usipige ndugu yako vita. Huenda yeye ndiye nyota wa hiyo familia na amebeba nyota na nuru ya familia yote. Haleluya!
Amina.
Tumia hiyo nafasi kumuunga mkono, ainuke, asonge juu zaidi, maana sifa si itarudi kwenu tu. Si lazima akupe pesa, si lazima akusaidie. Jina lake na heshima yake inawatosha. Haleluya! Kwa hiyo nimesema katika kila nyumba, katika nyumba, alafu ukirudi kwa familia yote, boma nzima ya familia, hakutakosa mtu aliyeinuliwa na Bwana, na yeye ndiye mbarikiwa, na yeye ndiye mbeba nuru ya familia yote. Hata ndani ya watoto wako kutatokea mmoja ambaye yeye nyota yake itang'aa kuliko wengine wote. Mwanzo, ukisoma Mwanzo 30 mstari wa 25, Yakobo kumbe ndiye alikuwa amebeba nyota ya familia. Ameenda kwa Labani, mbuzi wanazaa kwa siku, mbuzi wanazaa watatu kwa watatu watatu kwa siku moja. Yaani mbuzi wanazaa vibaya mpaka, yaani mbuzi wanazaa kwa siku, mbuzi moja anazaa mara tatu kwa sababu ya Yakobo amebeba mao. Haleluya. Ingine ni vibwagizo, jijazie. Haleluya. Yaani wanazaa, mbuzi wanazaa. Mpaka imefikia mahali Mwanzo 30 mstari wa 25, Yakobo anamwambia Labani mjomba wake, mimi naenda bwana. Mimi nataka kwenda, nishaoa, niko na bibi wawili hapa na watoto na hata Yusufu ashazaliwa. Mjomba niruhusu niende. Labani anamwambia hapana, usiende bwana, kwa sababu anajua nyota ya familia na mafugo wake na mapato yake na utajiri wake ilikuwa mikononi mwa nani? Mwa Yusufu. Hakutaka aondoke. Haleluya. Nasema, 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 ewe Mungu wangu. Unaona, Labani ashajua kwamba huyu kijana mdogo aliyekuja hapa, ingawaje ameoa wasichana wangu, na tangu aingie hapa huyu Yakobo, mbona mbuzi wangu wanazaa sana, mbona ng'ombe wanazaa sana? Sasa Yakobo ananiletea habari kwamba mjomba, ninaenda. Hapana, utaenda wewe, kwa sababu mikononi mwa Yakobo kulikuwa na baraka na alikuwa amebarikiwa na wazazi wake na Mungu pia. Haleluya! Na Labani akaigundua hiyo. Tukisonga tunamkuta Yusufu, Mwanzo pia 37 ukishuka, Yusufu ndiye aliyekuwa amebeba nyota na utajiri wa nyumba ya Yakobo. Sasa si ni sawa? Yeye ndo amebeba kila kitu.
Ndugu zake walimtesa, wakataka kumuua, wakamfanyia yote mabaya. Kumbe yeye ndiye mbeba nyota ya familia. Kupitia kwa Yusufu familia nzima ilijulikana, maana Yusufu alikuwa waziri mkuu. Jina tu la waziri mkuu, ndugu zake wakiingia wanakaribishwa chai ya maziwa na wanakunywa chai kwa vikombe vya dhahabu na vijiko vya dhahabu kwa sababu ya jina la Yusufu. Mpendwa, kwenu kukitokea mtu ameinukia, amekuwa chifu, mbunge na hizo zingine, mpendwa, muheshimu hata kama hakusaidii, jina lake linatosha. Haleluya, haleluya! Tuache kupiga ndugu zetu vita, tuache kuua ndugu zetu, maana kuna wengine wanawaua kabisa. Mtu anaenda kwa mganga anaua ndugu yake tumbo moja. Mtu anaenda kwa mganga anaua babake mdogo, anaua mjombake kwa sababu ya kuinuka kwake, ambayo ni sifa ya familia yote. Angalia ndugu zake Yusufu, kama wangejua. Umesikia ndugu zake Yusufu kuna mmoja aliinuka? Hapana, hata Rubeni alilaaniwa kabisa na babake, lakini Yusufu alisimama na akabeba bendera ya familia, akasimama na akawa waziri mkuu, na ndugu zake wakaheshimiwa. Hivi leo ndugu yako akiwa waziri mkuu, ukipita, kwa nini usiheshimiwe? Hata kama hakupi 100, lakini lile jina lake tu. Mimi nina imani na najua ya kwamba katika hayo maandiko ndugu zake Yusufu walikuwa hawabishi tena hodi, wakifika getini wakionekana tu, ingieni, hakuna sachi. Si walipita na kijiko, hawakusachiwa, walipita na kijiko cha dhahabu. Ni ndugu zake waziri mkuu, wacheni wapi? Kama ni mwingine gunia linamwagwa chini na mahindi yaangaliwe. Hawa ndugu zake waziri mkuu wacheni, ndio wanapita na kijiko hivi kwa sababu ya jina la ndugu yao. Leo ninakufunza mpendwa, ndugu yako yoyote, iwe ni wa familia, iwe ni wa imani, iwe hata ni mtoto wa jirani hapo kwenu, tafadhali mshike mkono, kwa sababu kuinuka kwake kunaweza kuinua mtaa wote. Unaona sasa, kama kuna wakati kule kwetu, hata mke wangu anajua, kule kwetu kulikuja hawa maaskari wa AP wakaweka kambi yao, waliweka kambi yao hapo. Sasa wale waliokuwa vijana wa hapo kwetu waliokuwa ni maaskari walikuwa wamekufa. Sasa wale APs walipokuja saa 12 jioni unachapwa kama mtoto mdogo. Yaani ukionekana barabarani saa 12 ni fimbo mpaka kwenu nyumbani. Sasa ndio watu wakaketi wakasema, hawa jamaa ni wageni wamekuja kutoka mbali na wanatutandika namna hii. Je, boma lile kungekuwa na mwanajeshi yule aliyefariki, na huku tukawa na askari wa prison, na boma lile tulikuwa na polisi, hawa watu wangetuchapa tena hivyo kweli? Mko na watu wenu bwana, haleluya! Lakini hakuna mtu wenu, boma zima haina hata askari gongo. Kwa nini msichapwe? Boma mtaa wote hakuna hata askari gongo, mtakula fimbo nyote. Haleluya! Sasa wazee wenyewe wakawa wanajiuliza, jamani, hawa askari wanatuonea. Yaani saa 10, 11 washaanza fimbo, hata wazee wanakimbia. Lakini lao mtaani pale kungekuwa na vijana wale waliofariki wanajeshi na wangechapa watu. Uchape nani? Maana tunajivunia watu wetu. Kwa hiyo hata mtoto wa jirani akiinuka, msapoti. Ni jina la area ya kwenu imeinuka. Haleluya! Haleluya! Hao maP walikuja kuacha tu wakati vijana wa kwetu nao wengine wakaandikwa andikwa, lakini ilikuwa upumui. Upumui kabisa. Hata watu wanalia, mtoto wa fulani si alikuwa ni askari juzi, alikuwa ni marehemu. Oh, kinini kilimuua yule kijana? Angetusaidia, angeongea na hawa, angeongea na, lakini hakuna, hatuna wetu. Katika boma lenu ndugu yako akiinuka, muunge mkono, hata kama hakupi pesa, jina lake linatosha kukuongoza wewe na kupata sifa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unaona Yusufu ndugu zake wanapita kwa geti hawasachiwi, kwa sababu ndugu yao ni waziri mkuu, na wao ndugu zao ndio walimpiga vita vikashindika. Yeye hakuweka nini? Chuki, aliwapenda vile vile. Leo ninakufundisha wapendwa, zile roho za kichawi zilizokuwa na mababu zetu na watangulizi wetu tuziondoe. Kwenu nyumbani kukiwa na mtu ameinukia, jaribu kumsapoti, muombee.
Na umuunge mkono. Mtaani kwenu mahali unaishi, kukitokea kijana ameinuliwa na kazi nzuri na nini, usimpige vita, muunge mkono, maana siku moja atakuwa wa manufaa kwako. Haleluya. Sio kama mzee mmoja wakati mmoja anataka kuua mtoto wa jirani yake. Sasa yule mtu aliyemwambia kuna mganga mzuri huku Likoni. Sasa wanaenda njiani, wako kwa feri sasa, wanataka kuvuka waende huko, waende kwa huyo mganga apelekwe. Sasa yule mzee akiwa njiani anasema, yeye anaongea peke yake na hata ndani ya feri, atanijua huyo. Watu wanasikia tu kwa feri, huyo paka nimuue huyo, atanijua huyo. Kijana huyo anajifanya ameinukia, ananichezea, nitamuua. Amebeba jogoo jekundu, yuko ndani ya feri. Yule mwenzake akaangalia hapa, picha inachomeka. Mzee akaongea ongea, akivuka feri akiangalia hivi, yule aliyekuwa anampeleka kwa mganga hayuko. Mzee mdomo wazi, anaongea kila kitu. Ilibidi arudi na jogoo wake, mara hata huyo aliyekuwa anampeleka pia ameona huyo hapa. Haleluya! Yaani ndani ya feri anaongea, atanijua huyo. Huyo kijana huyo. Wacha nipeleke hili jogoo lako. Akigeuka hivi, hata yule wa kumpeleka amekimbia. Amerudi nyumbani. Haleluya! Wapendwa, tuunge mkono watu walio katika familia zetu, hata hapa katika huduma. Mwenzako anapoinuliwa, muunge mkono tu, na kwa kufanya hivyo tutasifiwa tukitoka huko nje. Jina la Bombolulu litatubeba. Wale Bombolulu wale jamani madancers, wale jamani waimbaji, kwa sababu ya mmoja wetu ni mkali. Sasa huyo hata sisi tumejificha hapo miguuni pa, lakini jina ni wo. Kama nimewaambia hii siku ya mchakato tunapambana na yule bonge yule, tunazikwenda sana. Yule bonge wao wa elimu niachieni mimi. Yule mimi ndio nataka nipambane naye. Lakini haleluya. Ama ataniweza jamani. Wewe ngoja utaona, ngoja tu. Nafanya mazoezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujumbe wangu mnauelewa. Haleluya. Ninaongea hivyo kulingana na ujumbe vile unavyokwenda. Hata nikimshinda yule bonge, si sifa ni ya Bombolulu bwana. Sifa ni yetu. Wale Bombolulu ni wakali, si sawa? Sawa, nitieni moyo. Ama mnanimaliza sasa hivi leo. Jamani, nafundisha na nyinyi mnanimaliza hapa hapa. Nafundisha na mnitaki tayari. Najua mtamsupport yule bonge, hakuna shida. Haleluya. Methali 11:11, nimalizia hapo. Ujumbe wangu leo ni mfupi tu. Ujumbe wangu leo ni mfupi tu. Methali 11:11. Lakini kabla hiyo ile kitabu napenda kurudia sana, Mwanzo 41:37. Wakati sasa hata Farao mwenyewe ametambua kilichokuwa ndani ya Yusufu, anasema tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Wapendwa, katika kila familia, katika kila boma kuna mtu ambaye nyota iko ndani yake na anatembea na neema. Huyo mtu hata watu amina. Hata watu wakajaribu kumwangamiza huyo mtu hawataweza. Hata nyinyi familia mkajaribu hamtaweza. Kilichoko ni kumuunga nini? Mkono. Na yeye naye jina lake likipanda, jina lenu na familia yenu yote imekuwa juu kwa sababu ya mtu mmoja. Na hii angalia katika maisha yako, ama leo anza kupiga picha katika familia yenu. Kuna wengine wao familia zinapata shida mpaka leo kwa sababu waling'ang'ana na yule mbeba maono, yule mbeba nuru, yule mbarikiwa wao mpaka wakamregesha chini. Waling'ang'ana naye wakaiharibu hiyo nyota mapema inapoinuka. Maana pengine alianza na shuleni, kijana mdogo tu hata hasomi, lakini akiingia darasani namba 1, wakamuona wakamwangamiza tayari. Wameua nyota ya kwao. Na unaweza kukuta katika familia hakuna mtu ameinukia, wote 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 ni maskini. Sio kwamba wote ni maskini, kuna mmoja alikuwa ameinuliwa, nyota yake imekanyagwa hapo, amezamishwa chini, ama hata walimfanyia bidii wakamtia mchangani. Haleluya! Lakini wewe na mimi leo jua ya kwamba ikiwa kuna ndugu yako ameinuka, ama katika familia yako kuna mtoto wako ameinuka, Muunge mkono, usimpige vita. Katika huduma hapa, mama fulani akiinuka katika huduma, tumshike mkono, tusimpige vita. Mzee fulani akiinuka katika kuhubiri, mimi mchungaji na nyinyi tumuunge mkono, maana sifa yote itarudi ya Bombolulu, sifa yote itarudi ya familia yako. Lakini ukiwa kinyume naye, unaua nyota ya kwenu. Unajua huyo ndugu yako unayempiga vita ndo anaweza kukuinua hata wewe, akakupeleka kazi mahali, akakuchukua, akakutoa, akakupeleka tauni mahali, lakini wewe unang'ang'ana naye. Leo jua ya kwamba yoyote atakayeinuka karibu na wewe muunge mkono. Methali 11:11, tumalizie hapo. Twende mtumishi.
Kitabu ni Mithali mlango wa 11 mstari wa 11 inasema, mji hutukuzwa kwa baraka wa mwenye haki,
Mji hutukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki.
bali mji
Kuna wenye haki watano wapo ndani, bado utawaua? Kukiwa na mwenye haki bado utawaua? Wacha nikwambie, huu mtaa wote ambao tunakaa hapa, huu mtaa, kukiwa na mwenye haki hapa mtaani hapa, hakuna jambo baya litatokea, kwa sababu huyo mwenye haki amebeba mji wote. Na Mungu hawezi kufanya jambo baya ikiwa kuna mwenye haki wake mbarikiwa yuko hapo. Haleluya.
Amina.
Okay, kwa mfano tuseme, nitumie tu mfano, tuseme moto. Ikiwa kuna mwenye haki hapa, moto hautapotea. Kwa sababu kuna mwenye haki.
Ndio.
Haleluya. Na ukipotea ni jambo la kawaida, lakini sio kisirani, kwa sababu kuna mwenye haki pale.
Amina.
Mji hutukuzwa, yaani mji huendelea. Ukiona mahali ni mji, ni sehemu watu, kila mtu ana nyumba nzuri, kila mtu ana nini, huwa kuna wabarikiwa wanaishi pale.
Ndio.
Kuna watu waliobarikiwa, kuna watu walioteuliwa wanaishi kwa huo mtaa.
Ndio.
Maana mji hutukuzwa. Kutukuzwa ni kufanywa kuwa mzuri kwa sababu ya mbarikiwa wa haki yuko hapo. Kuna mambo Mungu anaweza fanya ni kwa sababu katikati yenu kuna mmoja wao ni mbarikiwa wake. Mnaweza kutembea usiku watu watano, na kwa vile katikati yenu kuna mmoja ni mbarikiwa wa Bwana, msikutane na chochote njiani. Lakini warudi wengine kesho wawili, utasikia wamechinjwa, kwa sababu hawakuwa na mbarikiwa miongoni mwao. Kuna mambo Yesu anafanya kwa sababu katikati ya hao watu kuna mteule mbarikiwa wake. Haleluya! Ah! Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio
Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Kuna gari imetoka Mombasa inaenda Nairobi. Wa! Na hiyo siku ilikuwa shetani amepanga ama imepangika ajali. Lakini dakika zile za mwisho gari iondoke, kukaingia mtu mmoja mbarikiwa, akakata tikiti ya mwisho, akaingia ndani ya hiyo gari. Wapendwa, hiyo gari haitapata ajali hiyo siku, kwa sababu ndani yake kuna mbarikiwa mmoja ameingia. Haleluya! Haleluya! Gari hiyo hiyo wakati wa kurudi ikapata ajali, maana mbarikiwa ashafika na akashuka. Haleluya! Tuelewe haya mambo mpendwa. Kama wewe ni the chosen one, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mteule wa Bwana, kuna mambo Mungu hawezi fanya mabaya mahali wewe uko mpaka wewe uondoke. Haleluya. Vijana kama hao kina Jackson au majenzi au vijana wetu wanaweza kuwa kuna vijana wenzao, maana si watu wanajuana, rafiki zako wengine hata si mataifa bana, maana ni kawaida apatane na vijana wenzake mataifa. Jackson, vipi bana, kesho nitakuja huko nifanyie hii na hii basi sawa, wameongozana njia moja kama vijana watano hivi, lakini yeye ni mbarikiwa miongoni mwao. Watatembea tu, wakati Jackson mbarikiwa atapiga kona junction ya kwenda kwake, hao labda wagongwe na gari ama wapatikane na ajali huko mbele, kwa sababu walikuwa wamezuiwa na nguvu za mbarikiwa. Ah! Haleluya! Mahali kuna mtu mbarikiwa, Mungu anaangalia anasema, kama kuna mtu wangu hapa, anamwambia Ibrahimu, kama kuna watu watano sitaangamiza huo mji. Na hapa mji utukuzwa kwa sababu ya mbarikiwa. Kuna maendeleo yanaweza kufanyika katika boma lenu kwa sababu ndugu yako mmoja ni mbarikiwa, na yeye ndiye atapewa hiyo nafasi ya kuleta maendeleo katika boma lote. Watu walikuwa hawana maji, hawana sitima, hawana nini, boma likaheshimiwa kwa sababu ya mbarikiwa mmoja ndani ya hiyo familia. Haleluya! Mahali kuna mbarikiwa mambo inatendeka. Ndio maana Mungu anasema mji utatukuzwa, mji utaendelea, mji utakuwa na maendeleo kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye ni mwenye haki wa Bwana na ni mbarikiwa wa Bwana. Inaweza kuwa hata ni wewe uko hapa na haujijui na wakati wake bado. Nimekuambia na kabisa, hebu piga picha katika familia yenu. Kama wewe ni mzazi, angalia watoto wako, ujue hapa kunaenda vipi, kwa sababu katika kila familia kuna mbarikiwa, katika kila boma kuna mbarikiwa ambaye atasimama na hiyo familia kwa njia zote. Lakini wengi tumewaua wabarikiwa wetu, tumewapiga vita, tumewashambulia, wengine hata wamehama. Badala ya kufanya maendeleo pale kwao, amenunua shamba mahali, anafanya maendeleo kwengine kwa sababu ya vita anavyopigwa. Ambapo angeleta maendeleo pale, hata lami ingekuwepo, mambo ingekuwepo, lakini mnampiga vita mpaka anasema acha ninunue shamba sehemu nyingine nihamie huko. Sasa mambo inaenda wapi? Haleluya! Sisi wateule wapendwa, tuungane mkono na iregesha katika kusanyiko. Ukiona mwenzako Mungu amemuinua ni mbarikiwa wa hapa, katika sehemu yake kazi anayoifanya inaonekana, muunge mkono. Kama ni mzee, kama ni mama, muunge mkono. Kama ni uimbaji, kama ni management, kama ni uongozi, anaenda sawa, Mungu amemuinua, muunge mkono, maana ndiye mbarikiwa wetu tuliye naye mahali hapa. Haleluya! Je, muulize mwenzako, wewe ni mbarikiwa? Wewe ni mbarikiwa? Wewe ni mbarikiwa? Haleluya! Nafikiri mmenielewa vizuri. Usipige vita jirani yako. Unaona kama hapa sasa hivi hapa area hii hapa, basi kutokee mtu na pesa ajenge gorofa, ajenge ingine, eh? Alafu sasa kuna wale watu automatically wataanza kumpiga vita vya kuonekana na vya giza. Huyu wacha tumpige puza aende kabisa huyu. Yaani wanamsukuma aondoke mtaa. Sasa akiondoka mtaani na yeye ndo anajenga gorofa, jamani, mtaa utaendelea lini? Utaendelea lini mtaa? Unaona mtoto wa mwenzako anainuka inuka, anaitwa itwa na mroga, anakufa, mtaa unabaki zero tena. Sisi ambao ni wateule tujifunze kujua kwamba kuna wabarikiwa wa Bwana na wamebeba maono na ndio wamebeba nuru. Kwenu kama mbarikiwa wenu mlimuua, mtangoja miaka mingi sana, kwa sababu watu watakuwa wote mabunga, wote mabunga, kwa sababu mlimpiga vita mbarikiwa wenu na akae. Haleluya! Nimekwambia unielewe leo. Huyo ndugu yako ambaye ni mbarikiwa na ameinuliwa katika familia, hata kama hakusaidii, hilo jina na cheo chake kinatosha kukupa wewe heshima. Hata ukienda matangani, si nimekwambia wanaulizana, na yule amesimama pale, yule nani? Ah, ndugu yake chifu yule. Ah, ndugu yake sijui ni fulani, ndugu yake mbunge yule. Wewe umesimama, tunaletewa kiti. Haujazubaa kidogo pilau hii, nyama nzito nzito zimekuja. Haujazubaa mineral. Yaani unakula kwa jina la jamaa hata hajui uko mbali. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kina Jero walienda Mtwapa kwa semina hizi za mwisho mwisho, na mimi sikuenda, na kuna ujumbe nilikuwa nimehubiri kule kwamba wachungaji wao wakiangaliwa vizuri wasipange laini na washirika wao kama vile ilivyokuwa Bomu. Kina Jero walipoenda Mtwapa kule baada ya semina kuisha, wakaangaliwa yeye na Karabu. Wale ni watu wa Ongoro wale. Jamaa wakala kuku na mimi niko huko, tafadhali ningekuja mwenyewe. Tafadhali ningekuja mwenyewe. Waliingizwa mahali kwa jina langu kwa mbarikiwa Ongoro. Haleluya. Nimemaliza, karibu viongozi.
Imeisha. Jamaa walikula kuku kweli kweli kwa jina la Ongoro. Haleluya. Nawapenda sana, mbarikiwe, tukutane Jumapili. Hivi ndivyo tunavyosonga. Karibu mtumishi. Wacha niombe, tusimame niombe kwa ajili ya hilo neno. Baba, nakushukuru kwa ajili ya usiku mwema. Yesu, neno lako limepita jinsi unavyohitaji. Ninasema ni asante kwa hawa watumishi. Wacha jinsi ninavyowafundisha na kinywa changu ninavyowafundisha kutoka kwako, neno likamee ndani yao na ukawainue Kristo, wasibaki hivi walivyo. Jinsi unavyonituma na wao wainuke pamoja nami, usiwaache nyuma Yesu. Na waombea kwa jina lako Baba, angalia ili kusanyiko, tenda jinsi unavyotaka watu wainuke na kukuhubiria na kukuimbia na kazi zote, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Pigia mtumishi wa Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.